Wakati Watanzania wakiendelea kulalamika kuhusu ongezeko la bei ya saruji au sementi, jina maarufu huko mitaani, sasa mambo yanazidi kuwa magumu. Hii ni kutokana na kupanda kwa bidhaa nyingine muhimu kwa matumizi ya binadamu. Kwa sasa itawalazimu kuzidi kutoboa mifuko yao maradufu zaidi endapo watahitaji kutumia mafuta ya kula au ya kupikia kama inavyofahamika na wengi. Kwa mujibu wa wananchi katika baadhi ya mitaa jijini Dar es Salaam, wanasema kwamba kwa sasa mafuta ya kupikia yamepanda kutoka bei ya awali ya shilingi 58,000 hadi 60,000 kwa dumu moja la lita 20. Na matokeo yake kwa sasa hivi wanalazimika kununua dumu hilo kwa shilingi 71,000 mpaka 73,000 katika baadhi ya maeneo.
Mara ya kwanza ilikuwa mafuta ya kula lita moja ilikuwa shilingi 3,000, yakapanda ikawa 3,200, yakafika mpaka 3,400, yanakwenda 200 200 mpaka sasa hivi mafuta ya kula yashafikia bei shilingi 4,500. Mimi ni mtumiaji wa mafuta siku hadi siku, na maisha yangu hayaendi, lazima nipate mafuta nitengeneze vile vitafunwa, na hii hali inayokwenda itakuwa ni hatari mno.
Ongezeko hili la bei ya mafuta haliwaathiri walaji tu majumbani. Hiki ni kilio cha wengi, lakini hasa wakina mama wajasiriamali, wauzaji wa vitafunwa, mama ntilie na kadhalika.
Kama unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Serena Lazaro.
Hebu tuambie hapa umekuja kufanya nini?
Mimi nimekuja kununua mafuta lakini nimekuta bei imepanda.
Awali ulikuwa unanunua bei gani?
Tulikuwa tumezoea kununua 58,000 mpaka 60.
Sasa hivi muuzaji anakuambia bei gani?
Sasa 50, 70, 63.
Kwa upande wako inakuumiza kwa namna gani?
Na mimi nafanya biashara ya kupika vitumbua. Sasa sipati chochote kile. Naisha tu kununua mafuta, ukishanunua mafuta umemaliza. Kutoka tunapata shilingi 1000, 1000 watoto inawasaidiaje?
Na kitumbua kimoja unauza bei gani?
Shilingi 100.
Japokuwa mafuta ya kula yamepanda bei, lakini bei ya vitu vyao wanavyoviuza vipo pale pale. Sahani moja ya wali kwa mama ntilie au mama lishe ni shilingi 1,500. Lakini mafuta ya kula yamepanda sasa hivi. Je, bei gani wauze?
Mpaka naumia kichwa.
Zamani ulikuwa unanunua bei gani?
Zamani kwa nunua 2500, 3000, ipanda sana, kishuka sana 2800, na kwa afadhali sasa sisi kwa biashara tunapata at least
Hii ilikuwa 2000, 2500 kwa nini? Kwa nusu lita, lita moja au
lita moja 2500 mpaka 2800 kwa lita.
sasa lita moja bei gani?
4000 balaa. Faida hamna. Yaani hamna hata kidogo. Yaani faida kwanza inaingia kwa wafanyakazi walipo wafanyakazi. Wewe mwenyewe yaani unaondoka kama wewe.
Na ongezeko hili la mafuta lina muda mrefu tangu ipande au ni sasa hivi tu?
Mwezi huu ndio balaa huu, mwezi huu ndio komesha. Nani kwanza mwezi wa 11 mpaka wa 12 huu.
Na bei ya chakula unauzaje kwa sana?
Chakula nauza 1500.
Mafuta yamepanda sasa. Wewe unasemaje? Tutazidishia na sisi?
Awali ndio kwanza nakwambia buku hadi. Sasa ngapi? Nitatoka kweli hivyo?
Nini maoni yako?
Mimi hapa nimekaribia tu nifunge banda nani nikakae uswahilini.
Na hapa kodi unalipa.
150,000 kwa mwezi.
Unasema?
150,000 kwa mwezi.
Ya nini?
Kodi. Na mtu achukua miezi 6. Hebu niambie. Yaani serikali tunaiomba kwanza ifuatilie swala mafuta hili.
Wewe
Afu yashuke bei. At least 3000 ama 2800. Na sisi tuwe at least tupate faida.
Je, sababu ya kupanda kwa bei ya mafuta ya kula ni nini? Na nani hasa anayesababisha ongezeko la bidhaa mbalimbali kupanda? Ili kujua zaidi, usikose kuungana nasi, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, andika tu Nipashe TZ, na vile vile katika YouTube channel yetu ni The Guardian Digital.